Hukumu itatolewa kwa watu wote wabaya wapendao ulimwengu na dhambi zake. Hukumu itatolewa kwa watu wote wabaya wapendao ulimwengu na dhambi zake. Bwana atawapa pole huku akiwapokea na kushika na mikono, poleni sana. Wakipanda pole pole kuingia paradiso, mji ulio mzuri Yerusalemi. Bwana atawapa pole huku akiwapokea na kushika na mikono, poleni sana. Wakipanda pole pole kuingia paradiso, mji ulio mzuri Yerusalemi.
Karibuni katika siku nyingine ya kipekee wapendwa, siku ya kuendelea kuyasikiliza mafundisho ya Mungu.
Mwokozi atarejea na zawadi za ushindi zitatolewa kwa wale walioshinda. Mwokozi atarejea na zawadi za ushindi zitatolewa kwa wale walioshinda. Sinema itatolewa kwa watu wote wabaya wapendao ulimwengu na dhambi zake. Sinema itatolewa kwa watu wote wabaya wapendao ulimwengu na dhambi zake. Bwana atawapa pole huku akiwapokea na kushika na mikono, poleni sana. Wakipanda pole pole kuingia paradiso, mji ulio mzuri Yerusalemi. Bwana atawapa pole huku akiwapokea na kushika na mikono, poleni sana. Wakipanda pole pole kuingia paradiso, mji ulio mzuri Yerusalemi.
Nami nakuomba Baba, siku ile utakaporejea, uwanyakuwe walio wako, jina langu liwepo, nisije nikakosa uzima baada ya kukusifu duniani. Naomba, naomba Baba, oh, jina langu liwepo. Nami nakuomba Baba, siku ile utakaporejea, uwanyakuwe walio wako, jina langu liwepo, nisije nikakosa uzima baada ya kukusifu duniani. Naomba, naomba Baba, oh, jina langu liwepo.
Bwana atawapa pole huku akiwapokea na kushika na mikono, poleni sana. Wakipanda pole pole kuingia paradiso, mji ulio mzuri Yerusalemi. Bwana atawapa pole huku akiwapokea na kushika na mikono, poleni sana. Wakipanda pole pole Kushikana mikono, poleni sana. Wakipanda pole pole kuingia paradiso, mji ulio mzuri Yerusalemi. Bwana atawapa pole huku akiwapokea na kushikana mikono, poleni sana. Wakipanda pole pole kuingia paradiso, mji ulio mzuri Yerusalemi.
Amin, amin, amin. Wapendwa, ni jambo zuri sana katika maisha, na nataka niwaambie hivi, ni vyema katika maisha yako uyaweke maisha yako miguuni pa Kristo. Yaani kila unachokifanya ndugu yangu mpendwa msikilizaji, kiwe ni kitu kitakachokupea matumaini. Hebu sikiliza wimbo huu vile unasema ya kwamba tumaini la hata baada ya kumwimbia. Wapo watu watakao kuwa walimuuliza Kristo, tulihubiri, tulizungumza, lakini what happened? Nini kinachotokea? Tulitoa mapepo katika jina lako. Why? Kristo atawaambia hivi, siwafahamu. Kwa sababu gani? Walikumbatia mafundisho ya uongo, wakafundisha mafundisho mapotovu. Lakini nataka nikwambie, mwenye kufuata njia inyokayo ataurithi ufalme wa mbinguni. Hebu sikiliza wimbo huu unauchochea kidogo tu, ndipo tuombe tuanze mafundisho yetu. Na nitakwambia ni kwa nini nimeingia sana kwa kufundisha haya mafundisho. Nitakupa jibu. Nitakupa siri. Siri ipo. Kwa sababu ni lazima uwe mwenye amani katika maisha yako. Sikiliza, nitachochea wimbo huu katika kitabu cha Ufunuo 20 aya yake 21 aya yake ya 3 nasema hivi: nikasikia sauti kubwa kutoka mbinguni. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Naye atafanya maskani yake pamoja nao. Nao, sikiliza, watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Unataka hilo? Aya yake 4. Alafu wimbo umesema aje? Aya yake ya 4 unasema hivi, naye atafuta chozi naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Mambo ya kwanza ni gani? Ni nyakati tulizo nazo. Haya ndiyo mambo ya kwanza wapendwa tunayoishi. Yesu anarejea mara ya pili kuja kumfuta kila chozi, kila mtu afutwe chozi kwa maumivu aliyopata katika dunia. Kuna maumivu mengi. Maumivu hata ya kupata kifedha. Unajumuika katika njia gani? Maumivu ya magonjwa. Imagine hakutakuwa na magonjwa. Wapendwa, nataka nikwambie, hebu simama katika njia ya kweli. Njia katika lugha ya Kiarabu ni dini ya kweli. Kwanza lazima ujue mizizi yako na uweze kuunganika. Fundisho lililopita lilizungumzia kuhusiana na ibada ya ubabeli. Tukakuta maana ya ubabeli ni kuasi. Watu wamekumbatia mafundisho ya uongo kwa sababu wanataka kuasi. Wapendwa, nataka nikuulize swali moja. Je, wewe umekumbatia mafundisho ya aina gani? Kwa sababu gani ni mimi niliamua kufundisha haya mafundisho? Methali 16 aya yake ya 25 nasema hivi: iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Njia tumesema maana yake ni dini. So inasema ipo dini inayoonekana nzuri machoni pa watu, lakini mwisho wake ni mauti. Azimio langu ni hili mpendwa, usipatikane katika dini ya mauti. Azimio langu ni hili ndugu yangu, usipatikane katika dini ya mauti. Pendwa, narudia tena, Azimio langu na pigano langu hivi leo katika mafundisho nayo yapeana, wewe usipatikane katika dini ama njia itakayopeleka katika mauti. Watakatifu wanaambiwa watakapopokelewa watafutwa jozi. Kuna mahali sijakumalizia, sikiliza hili. Hiyo hiyo kitabu cha Ufunuo. Je, wale ambao watakaopatikana katika wasiofuata, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu, na hao waabuduo sanamu, na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hiyo ndiyo mauti ya pili. Mpendwa, patikana katika hili gani? Yeye ashindaye ataarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Tumaini langu ni upatikane katika njia iliyo safi. Tuombe. Mtakatifu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Wito wetu ni kila mmoja apatikane katika dini safi. Napoenda kuangalia nguzo hizi, Kristo, zidi kuzungumza na unitumie kama chombo chako, ili wana na binti zako, kwa sababu ni mafundisho yatakao kuwepo katika recording. Yesu Kristo wanapoyatazama wapate mwito na falsafa ya kurithi ufalme wa mbinguni. Ni katika jina kuu tumeomba na kuamini, amina. Leo hii nataka nilete fundisho lingine safi ambalo linajenga mafundisho niliyoweza kuyazungumza hapo mbele ya Ubabeli. Na fundisho hili ambalo nataka kuleta ni hatua 4 za kurithi ufalme wa mbinguni. Kichwa chake, hatua 4 za kurithi ufalme wa mbinguni. Na nitakuwa mwenye uharaka sana. Kitabu cha Ufunuo 12 aya yake ya 11. Nasema hivi: nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hivyo kuna hatua 4 za kurithi ufalme wa mbinguni. Ili uweze kushinda ulimwengu, kwanza unahitaji damu ya mwana kondoo. Kivipi? Utakapomkubali Kristo katika maisha yako, unajiunganisha na Kristo. Kwa lugha ya Kiingereza ama Kimombo ni connect to Jesus Christ. Unachukua simu unaweka kwa moto, ndio inyonye moto iwe yenye chaja ya kutumika. Kwa hivyo ili uwe mrithi, step number 1 ni lazima you connect yourself to Jesus Christ, yaani ujiunganishe na Kristo. Utakapojiunganisha na damu ya Kristo, utafanya nini? Utaweza kumshinda mwovu ibilisi kupitia kwa damu ya Kristo. Na mtu aliyejiunganisha katika Kristo, kwa sababu Kristo alichukia dhambi hata akakubali kufa msalabani, hata wewe utajiunganisha katika Kristo, hutaogopa chochote kilicho na mizizi ya dhambi hata kufa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mwenye kuunganishwa katika nani? Katika Kristo. Muunganiko wa Kristo ndio tunazungumza, tunasema connect to Christ. Yaani damu yako na mizizi yako inapotamka, inapopiga hatua, hatua yake ni ya katika Kristo. John ama Yohana 15 aya yake ya 4 inasemaje? Kaeni ndani yangu. Kwanza, ili uwe mtu mwenye muunganiko ni ukae ndani ya Kristo, nami ndani yenu, naye Kristo atakuwa ndani yenu. Kumbuka step number 1 ni connect to Christ, jiunganishe kwa Kristo. Step number 1 ya kurithi ufalme wa mbinguni. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa Peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kumaanisha wewe ili urithi ufalme wa mbinguni, uwe mwenye kurithi matunda ya uzima wa milele, lazima ukae ndani ya mti ambao ni Kristo, wewe ukiwa tawi. Alafu msipokaa ndani yangu, ilisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Kwa hivyo kumbe msipokaa ndani ya Kristo ni kumaanisha nini? Hamtaurithi ufalme wa mbinguni. Ndio maana Kristo anasema nini? Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa hivyo lazima tuwe na muunganiko, mizizi yetu iwe attached together na Yesu Kristo. Itakapokuwa na miunganiko pamoja na Yesu Kristo, ndipo tutakapopata kuurithi ufalme wa mbinguni. Hebu teremka sana katika aya yake ya 5, tunaanza, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kumbe Kristo anajifananisha na mti ulio mtamu ya kwamba yeye ni mzabibu. Na mzabibu na sisi ni matawi ya mzabibu. Na tukiwa matawi mzabibu, inasema hivi, akae ndani yangu, ndani yake huyo huzaa sana. Kwa maana, sikiliza, maana pasipo ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Wacha sasa nimfundishe Kristo pia, kwa sababu nataka nichukue pia mafundisho nimfundishe kidogo. Kumbe Kristo anasema hivi, sembusi ya mzabibu yeye ni mwili, yeye ni roho. Na roho ikaepo siponyamaza, pia nayo sisi mizizi ya roho hatutapata damu. Nini itakapofanya roho inaposimama? Ni kufa. Kumbe nao huu mzabibu usipotoa matunda haupo ndani ya nani? Haupo ndani ya Kristo. Kwa hivyo tunaendelea. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi lililonyauka. Kwa hivyo usipokaa ndani ya Kristo, kwa sababu wewe ni tawi, wewe ni tawi lililonyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yateketezwe. Kwa hivyo tawi lisipokaa ndani ya Kristo, wazo lake ni kufanya nini? Ni kutupwa katika moto liteketezwe. Kwa hivyo matawi yasiyodumu katika Kristo, ama watu watakaokosa kudumu katika Kristo, mwisho wake ni kufanya nini? Ni kutupwa katika tanuru la moto. Tuendelee. Watu ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtafanya nini? Mtatendewa. Kumbe watu wanaosema oh, hawa mbona tunaomba majibu yetu hayaone, ni kwa sababu gani? Ni lazima uwe umeconnect to Christ. And when you connect to Christ, lolote utakaloomba utafanya nini? Utalipata, utafanikiwa, utakuwa mwenye kuzaa matunda. Yesu anazungumza vizuri sana na anasema kitu kimoja. Hivyo ninyi mkikaa ndani yenu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtafanya nini? Mtapata. Aya yake ni hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kwa hivyo kumbe kitu kimoja ni nyinyi mkae ndani ya Kristo, na mtakapo kumbe mnapozidi kupeana matunda ya kuishi ndani ya Kristo, Kristo anatukuzwa kwa ajili ya nini? Kuishi ndani ya Kristo. Hebu tusikilize kitabu kingine, James 4 verse 7. Inasemaje? Basi mtiini Mungu. Sikiliza, kuna matukio fulani ya kwanza yanayotokea katika James 4 verse 7. Twende polepole. Basi mtiini Mungu. Kwanza katika jambo la kwanza, ili uwe mtu kamili wa kufuatilia ama uwe mti kamili wa kumfuata, mtiifu katika kumfuata Kristo. Kwanza the first character katika kitabu cha Yakobo anasema ni tuweze kumtii Mungu. Na tutakapomtii Mungu tufanye nini? Mpingeni shetani. Na mtakapompinga shetani, shetani atawakimbia. Sasa sikiliza, watu wengi wanafundisha hivi: mtiini Mungu, shetani atawakimbia. Yaani wanataka kumtii Mungu, then character number 2 ya kumpinga shetani hawapo.
Wanataka shetani afanye nini? Awakimbie. Lakini kitu ni three things have to happen. One, reject, rebel the Satan ikiwa the center. Baada ya nini? Ya kumtii Kristo. Ni lazima ufanye nini? Umpinge shetani. Shetani utakapodumu katika Kristo, utakapompinga shetani, then shetani atafanya nini? Atawakimbia. Wapendwa, wito wetu ni ya kwamba shetani asidumu katika maisha yenu. Kwa hivyo swala ni moja, ni lazima tuwe katika maisha yetu tunampinga shetani. 1 aya yake ya 8 kitabu cha Isaya inasema hivi: na binti Sayuni ameachwa kama kibanda katika shamba la mizabibu, kama kipenu katika shamba la matango, kama mji uliohusuriwa. Kwa nini? Isaya 1:8. Kwa nini? Katika Isaya 1:8 inazungumza jinsi binti Sayuni ameachwa kama kibanda katika shamba la mizabibu, na inapokuwa hivi kama kipenu katika shamba la mitango, kama uliosusuriwa. Aya yake ya 10 inasema hivi, ni kwa nini? Kwa sababu hivi: lisikieni neno la Bwana, enyi waamuzi wa Sodoma, tegeni masikio msikie sheria ya Mungu. Kwa sababu gani? Nini? Kwa nini anataka kuacha huyu mtoto? Ni kwa sababu amekimbia mbali na fundisho la Mungu, na tunaambiwa ya kwamba tegemeo lake la mwisho ni kufanya nini? Ni kuangamizwa kama mji wa Sodoma. Kwa hivyo ni sharti, ni lazima uweze kumtii Mungu aliye mbinguni. Na hiyo ndiyo amana yetu, ya kwamba tudumu katika Kristo. Ijapokuwa tunaishi katika wakati mgumu, tudumu katika Kristo. Kitabu ni cha Zaburi ayaka 34 aya yake ya 8 inasema hivi: onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Ni lazima wapendwa tumtumaini Kristo. Tusiyakubali mafundisho ya ubabeli. We have to connect freely to Christ. Yesu anachukia dhambi wapendwa. Anasema anahitaji yule anayedumu katika kwake, na mtu anayedumu katika Kristo ana mazao mema wapendwa. Wito na falsafa ni hii ndugu zetu, tuweze kudumu katika Kristo. We have to connect to Christ. Yeremia 29:11 mpaka 13 inazidi kuzungumza, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zote za mwisho. Nazidi kusema hivi, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Wakati tunapojiunganisha na Kristo, wakati tutakapomwita Mungu atatusikiliza, kwa sababu sisi tumefanya nini? We are connected to Christ. Nazidi kusema aje? Nanyi mtaniita na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, mkiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Anazidi kuzungumza mambo mazuri ya kwamba nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Azimio ni hili wapendwa, ya kwamba tutadumu katika Kristo, na tutakapodumu katika Kristo ni ya kwamba tutakapomtafuta Kristo, kwa sababu miunganiko yetu ni ya ndani ya Kristo. Tutakapomtafuta atafanya nini? Tutampata. Hawezi kutukimbia kamwe, bali tutampata. Yupo hapo katika maisha yangu. Kristo anazungumza hivi katika Mathayo 11:25, anasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kristo analohitaji ni ya kwamba tujiunganishe, we connect to him.
Na ni kwa sababu gani anatuita? Kwa sababu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini kwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kristo anahitaji tujitie nira iliyo nyepesi. Na tutakapojitia nira iliyo nyepesi, wapendwa, ni ya kwamba tutadumu katika yeye, kwa sababu hatutasikia uzito wowote. Lakini nataka niwaambie, nira ya uovu ni nzito, kwa sababu sisi ndio kujitafutia ushauri, sisi ndio kujitafutia pumziko, kwa sababu panapo shetani hapana nini? Hapana ushauri. Nilipokuwa nikisoma gazeti moja linaitwa Messages to the Young People, page 431, ilikuwa inasema hivi: communion with God has a good thoughts, noble aspirations, clear persecutions of truth. Utakapodumu katika Kristo, utakuwa na mawazo mema yaliyo na malengo ya ukweli ndani yake. And lofty purposes of action, those who thus connect their souls to their souls with God are acknowledged by him, by his as his sons and daughters. They are constantly reaching higher and higher, obtaining clear views of God and of their eternity. Kwa hivyo tutakapozungua mdumu katika Kristo, Kristo atakuwa pamoja nasi, tutakuwa wana wake na wasichana wake, na zaidi tutakapodumu kwake tutakuwa na malengo makubwa, malengo makubwa, na malengo yetu tutazidi kufahamu maandiko, tumfahamu zaidi na tuzidi kutambua ukweli, na zaidi tutakuwa na picha kamili ya kumjua Kristo. Nasema hivi, until the Lord makes them channels of light and wisdom to the world. Ndipo Kristo atakapofanya nini? Atakapokufanya kuwa michimbuko ama mizizi ya kuufikia ulimwengu, kwa sababu watakuwa ni taa hata katika matendo yao. Je, do you want to connect to Christ? Kwa hivyo tutakapo connect to Christ, character number 1, tutaingia katika character number 2. We will commit our life to him. Yani character number 2 ni commit your life to him. Yani weka maisha yako katika Kristo. Maneno matamu sana. Hebu tusome katika kitabu ni cha Zaburi 37 aya yake ya 5. Nasema hivi, umkabidhi Bwana njia yako. Ama katika njia nyingine tunasema hivi, umkabidhi Bwana dini yako, pia umtumaini naye atafanya. Umkabidhi njia yako, yani umkabidhi maisha yako, yani umkabidhi maisha yako katika dini iliyo safi, katika maisha yaliyo safi, katika mwanamke safi. Utakapokabidhi maisha yako kwa mwanamke safi, tukasoma katika mafundisho yaliyopita, mwanamke maana yake ni kanisa safi. Ukabidhi maisha yako katika imani safi. Utakapokabidhi katika maisha yako katika Mungu, naye Mungu atafanya nini? Pia ataweka matumaini yako kwake. Ni raha iliyo aje? Kwa sababu gani? Kudumu katika Kristo kuna matumaini. Tumaini gani? Tumaini la Mungu, naye atadumu pamoja nawe. Kudumu katika Kristo kuna tumaini la kurithi ufalme wa mbinguni, kwa sababu bado mizizi yako itazidi kujijenga na kuwa pana ya kupitisha damu iliyo safi, kwa sababu Kristo yeye ni huo ufufuo wa uzima wa milele. Petro wa kwanza ama waraka wa kwanza wa Petro 2 aya yake ni ya 9 inasema hivi, wapendwa, inazungumza ikizungumza, bali ninyi ni mzao mteule. Wakati utakapodumu katika Kristo, wewe na wewe utakuwa mzao mteule.
Kuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki za Mungu, mpate kuzingatia fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Kwa hivyo tumaini ni hili ya kwamba utakapokuwa kadumu katika Kristo, utakuwa wewe ni mwenye nira safi ya kurithi ufalme wa mbinguni. Nataka nisome kitabu kimoja kinaitwa Review and Herald March 21, amba ni gazeti hili la Review and Herald March 21 mwaka 1893, inasema hivi: having faith and confidence and trust in God, we have everything and God will never betray our confidence. He is loving and patiently bears with our weaknesses and infirmities. And is ever willing to forgive our sins. Then let us walk meekly, trustingly, and humbly before him. Commit your way to him. Cast all your care upon him, for he cares for you. Kwa sababu gani? Kwa hivyo gazeti hili ninapolisoma linasema ya kwamba weka mambo yote miguuni pa Kristo. Kwa sababu gani? Yeye anakupenda na anakujali. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 aya yake 19 inasema hivi, wapendwa, sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Sikiliza, Kristo alitupenda sisi kwanza. Ndio maana tunao nini? Tunao ushuhuda. Ushuhuda tunaozungumzia si kwa ajili nyingine, ni kwa sababu alitupenda kwanza. Sisi tunajipanda pandikizi juu ya Kristo, kwa sababu kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mtu amwaminie asifanye nini? Asipotee, bali afanye nini? Awe na uzima wa milele. Tegemeo lako ni gani wapendwa? Ni uwe na uzima wa milele. Na utakapokuwa na tumaini hili, utakuwa kama Yoshua katika kitabu cha Yoshua 24:15 nasema, nanyi kama mkiona ni vibaya, nanyi mkiona kama ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakaye mtumikia. Kwa nini? Kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnaokaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Je, akazungumza waziwazi akasema ya kwamba sasa mahali imefikia, nitaka niwaambie waziwazi ya kwamba ni lazima mchague mtakaye mtumikia, ni miungu ya Ubabeli ama ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Chaguzi yako ni nani? Lakini nataka niwaambie tumaini langu ninayowafundisha, nazungumza kama Yeshua, mimi na familia yangu ni kumtumikia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Wakorintho, Paulo anasoma hivi katika Wakorintho wa pili 6 aya yake 17, anasema hivi: kwa hiyo tokeni kati yao. Kwanza, kama mko tayari kujiseparate na miungu ya Babeli, lazima mtoke humo katika Babeli, na ni lazima muweze kutenga na Babeli, na ni Mungu Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Na si kutoka peke yake, ni msiguse kitu kilicho kichafu cha huko. Na anasema hivi, nami mtakapotoka huko, nami nitawakaribisha. Nataka nikuulize wapendwa, je, upo tayari kukaribishwa? Upo tayari kutengwa nao? Na utakapotengwa na wao, kuna kitu kinapokuja wapendwa. Two, you lazima you are going to, utakapotengwa nao, you are going to go to the next step. Kitu gani? Utakapokubali kutengwa na watu wa Ubabeli, utakapokumkubali Kristo kama mwokozi wa maisha yako, useme ya kwamba naenda kukumbatia mafundisho yangu hapo, ndipo utakapoenda step number 3 ya kuweza kuyapiana maisha yako katika Kristo. Kristo, utakabidhi maisha yako katika Kristo na kuwa yeye ni mwokozi wa maisha yako. Ndipo utakapo commence the work of God, utakapoingia katika kumtumikia Yesu Kristo.
Katika gazeti hilo hilo la nililosoma la kwanza, Review and Herald, March tarehe 17 mwaka 1901, inasema hivi: we show our faith in God by obeying his commands. Faith is always expressed in words and actions. It produces practical results as it is with vital elements in the life. Kwa hivyo wapendwa, swala nalolizungumzia ni lingine safi sana, ya kwamba we have to commence our life to Christ. And when we connect and then after commencing our life to Christ, ni ya kwamba maisha yetu yatakuwa na karakta ya kuzidi kufuatilizwa katika maisha ya Kristo. Na katika kufuatiliza maisha ya Kristo, matokeo yetu yatakuwa ni gani? Ni ya kufuata sheria takatifu za Mungu. The life that is molded by faith develop a determination to advance, to go forward, following in the footsteps of Christ. Yaani utakapofuata amri za Mungu ni ya kwamba utakuwa unafuatiliza matokeo, utaweza kujengwa katika kiimani, utaweza kudevelop the determination na utaadvance kuendelea mbele katika kumfuata Kristo. Na utakapofuata kuendelea kumfuata Kristo, ni nini kitakachotendeka wapendwa? Utakapokuwa in advance ya kumfuata Kristo, kuna tumaini moja litakalotokea wapendwa. Ni gani? Katika kitabu cha Mathayo 28 aya yake ni ya 19, ndipo tambua ya kwamba go ye, yaani katika lugha ya Kiswahili inasema 19 ni basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. You are going to commence your work to thy God's work. Na utakuwa tayari kutumwa kwa sababu wewe utakuwa ni muunganiko mmoja katika Kristo. Yaani utakuwa kila wakati unapoona dhambi, dhambi inakukeketa, inakutatiza, inakusumbua hadi unaamua ya kwamba kufanya nini? Kuwa mfuatilizi wa kufuata matukio ya Kristo. Kutoka 4 aya yake ya 12 inasema hivi, aya yake ya 12, basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kufundisha utakalolinena. Ndipo Kristo atakapokuja na kuunganika pamoja nawe, atakuwa anakufundisha katika nyakati zote yale utakayoyanena kwa wana na binti za Mungu. Utakuwa mshauri mwema, utakuwa mwenye uzima na uvuvuo kwenye taa ya watu wengine. Kwa sababu gani? Kristo atakuwa amedumu pamoja na wewe. Katika kitabu cha Mithali, 30 aya 5 nasema hivi, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao wa hao wanaomwamini. Yeye ya kwamba wanaomwamini wamezikwa katika zizimio la Kristo Yesu. Na walipozikwa katika zizimio la Kristo ni kwa sababu gani? Wao wamemwamini yeye. Yeremia 29 aya yake ya 11 inasema hivi, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zote za mwisho. Kristo ni kutupa tumaini, na anapotupatia tumaini, na sisi tunalotupata tumaini ni ya kwamba ni kudumu naye hadi mwisho. Na utakapodumu naye hadi mwisho, ni nini utakapoingia wapendwa? Utakapomtegemea Kristo katika maisha yako kata mwisho, ni nani utakapofanya hivyo? Wazungu wanasema katika first step number 4, you are going to conquer all. Yaani utayashinda yote. Utashinda yote wapendwa, kwa sababu umedumu katika Kristo, umemtegemea Kristo katika maisha yako. Na utakapomtegemea katika Kristo, ni hapa ndipo wapendwa utakapo conquer ama utakapo yashinda yote. Katika lugha ya Kiingereza ina uzito, conquer all, utaweza kushinda yote. Kitabu cha Wafilipi 4:13 inasema hivi, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wapendwa, utayaweza mambo yote katika yeye anayekutia nguvu. Utaweza Kuyashinda yote kwa yeye anayekutia nguvu. Tumaini lako litakuwa ni tumaini la Kristo. Yeye atakuwa wako, wewe utakuwa wake, na yeye atadumu katika wewe. Na zaidi utakapodumu katika yeye, tegemeo lake ni kutegemea yeye tu, na zaidi maisha yako yatakuwa kumtegemea tu, na uzima wa milele itakuwa ni kuyashinda yote, kwa sababu ulianza kuanzia mwanzo mpaka mwisho ukidumu katika fundisho lake. Wathesalonike wa kwanza 4 kuanzia aya yake ya 16 hadi 18, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. 17, kisha sisi tulio hai, amina, tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hiyo ndivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni wapendwa kwa katika mambo haya ya kwamba tutakapodumu katika Kristo, Kristo anarudi mara ya pili, na atakaporudi mara ya pili ni sisi tutadumu katika yeye, na tutakapodumu katika yeye ni ya kwamba tumaini letu katika Kristo litakuwa ni ya kwamba ni kumpokea yeye, wapendwa. Kwa sababu gani? Sisi tuliweza kuunganika katika Kristo, mizizi yetu iliingia katika Kristo, mizizi yetu ikadumu katika Kristo, tukawa matawi inayotoa mazao yaliyo mema. Ndipo tutakapoambiwa, mwanangu, kuja huku urithi ufalme wa mbinguni. Hilo ndilo tumaini langu. Narejea katika kitabu nilichoambia nacho, kitabu cha Ufunuo 12 aya yake 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Wapendwa, dumu langu ni hili wapendwa, uweze kushinda maisha yako hata kwa sababu umeconnected to Christ, you have conquered all. Nataka nikwambie wapendwa, utadumu katika Kristo, na Kristo ataweza kufanya nini? Ataweza kukushindania katika yote. Hebu sikiliza kitabu hiki cha Wafilipi 1 aya yake ya 6. Inasema hivi aya yake ya 6, wapendwa: nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Roho Mtakatifu azidi kudumu katika maisha yetu. Ni ya kwamba wapendwa, alianza kazi njema, alianza one katika kuconnect katika Kristo. Utakapo connect to Christ, kwanza when you connect to Christ, you are going to commit your life to Christ. Then when you commit your life to Christ, you are going to do what? You are going to commence the works of the God. And when you commence the word of God, the last thing you are going to do, it is to do what? To conquer the world. Wapendwa, tumaini lako ni hili wapendwa, ni kuushinda ulimwengu. Kwa sababu gani umefanya haya matukio manne yote? Ni kwa sababu ya jambo moja wapendwa. Ulidumu katika Kristo. Wakati ulipoalikwa, uliposikiliza mafundisho ya Mungu, ukaamua kujiunganisha katika Kristo, ukakula ubatizo wa pekee. Ulipopata mafundisho haya, ukakubali, ukasema mimi siutaki ubabeli tena. Nimejua kumbe ubabeli ilitoka katika mahali pabaya, ni kutomtii kumtii Kristo. Na ulipoamua kabisa ukajiunganisha na Kristo. Na wapenda, ulipoamua kujiunganisha katika Kristo, ndipo ukaamua mimi hivi sasa sitafuata mtu fulani katika kanisa nilipojiunga katika kanisa la takatifu la Mungu. I'm going only to follow the example of Jesus Christ. What does it mean? You are going to commit your life to Him. Na ulipo commit your life to Him, ukasema I will not stop from here. What am I going to do? I'm going to commence the works of the Lord to Him. Then what are you going to do? You are going to conquer all. When you mean in your life, ukaamua ya kwamba I'm going to conquer my life. I'm going to give my life. Nataka niwaambie wapendwa, upo ushindi katika kuurithi ufalme wa mbinguni. Ushindi upo. Kwa sababu gani? Ulianza na Kristo. Wimbo ule wetu ukazungumza vizuri sana ya kwamba waliushinda ulimwengu. Na walipoushinda ulimwengu, waliushinda ulimwengu kwa kufanya nini? Kwa kuurithi ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni ni wa kudumu katika maisha. Tegemeo letu ni lile lile. Wapendwa, tudumu katika Kristo.
Tudumu katika Kristo. Tudumu katika Kristo. Hilo ndio tegemeo letu. Sikiliza wimbo huu tulioanza nao wapendwa. Ni wimbo mzuri. Ni wimbo mtakatifu wa kuzungumza maneno yote ambao ni ya kumtegemea Kristo. Sikiliza.
Hukumu itatolewa kwa watu wote wabaya, wapendao ulimwengu na dhambi zake. Hukumu itatolewa kwa watu wote wabaya, wapendao ulimwengu na dhambi zake. Bwana atawapa pole huku akiwapokea na kushika na mikono, poleni sana. Wakipanda pole pole kuingia paradiso, mji ulio mzuri Yerusalemi. Bwana atawapa pole huku akiwapokea na kushika na mikono, poleni sana. Wakipanda pole pole kuingia paradiso, mji ulio mzuri Yerusalemi.
Kwa sababu gani haya iliyo Mungu alipokuwa pamoja nao? Ni kwa sababu waliamua kushinda ulimwengu na wakakonka all, wakashinda ulimwengu. Ndipo Kristo akaja akawafuta machozi akamwambia, nyinyi ndilo kundi lililoshinda ulimwengu.
Mwokozi atarejea na zawadi za ushindi zitatolewa kwa wale walioshinda. Mwokozi atarejea na zawadi za ushindi zitatolewa kwa wale walioshinda. Sinema itatolewa kwa watu wote wabaya, wapendao ulimwengu na dhambi zake.
Hebu sikiliza.
Sinema itatolewa kwa watu wote wabaya, wapendao ulimwengu na dhambi zake.
Alafu
Bwana atawapa pole huku akiwapokea na kushika na mikono, poleni sana. Wakipanda pole pole kuingia paradiso, mji ulio mzuri Yerusalemi. Bwana atawapa pole huku akiwapokea na kushika na mikono, poleni sana. Wakipanda pole pole kuingia paradiso, mji ulio mzuri Yerusalemi.
mpendwa ndugu yangu, kama unataka haya yote ya wanakwaya hawa wanaoimba ni ya kwamba ni utegemee utoke nje ya ubabeli. Babeli kilio chake cha mwisho ni kuangamizwa. Toka katika ubabeli, zingatia mafundisho ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Sikiliza ndugu huyu anavyoimba, anaimba kwa uhaki, anazungumza akisema hivi. Sikiliza. Na hii iwe pia ni wito wako pia wewe binafsi.
Nami nakuomba Baba, siku ile utakaporejea, uwanyakuwe walio wako, jina langu liwepo, nisije nikakosa uzima baada ya kukusifu duniani. Naomba, naomba Baba, oh, jina langu liwepo. Nami nakuomba Baba, siku ile utakaporejea, uwanyakuwe walio wako, jina langu liwepo, nisije nikakosa uzima baada ya kukusifu duniani. Naomba, naomba Baba, oh, jina langu liwepo.
Bwana atawapa pole huku akiwapokea na kushika na
Wapendwa, sikiliza hii wimbo inavyozidi kuzungumza. Anazungumza anasema hivi: hata baada ya kuwa katika ulimwengu huu, wengi watakuwa wakiimba, wengi watakuwa wanafanya mengi, lakini kitu kibaya ni kukumbatia mafundisho ya uongo, mwisho wake jina lako likosekane katika uzima wa milele. Itakuwa ni faida gani? Wapendwa, umezaliwa, lakini itakuwa haina maana ya kuzaliwa, kwa sababu utakuwa ni kifo cha milele na umilele.
Lakini tumaini langu na mimi na wewe ni tupatikane katika kitabu chile cha uzima. Na wito huu nao kwambia ni lazima make four steps. Na step ya kwanza tukazungumzia vizuri, ya kwanza, you have to connect to Christ. And when you connect to Christ, the last four steps ya kwamba ni what you are going to do, you will conquer all the world, kwa sababu you decided to connect to Christ. Wito ni huu, wito wetu ni huu, falsafa yetu ni hii: tukatae ubabeli, tukatae mafundisho ya uasi, tuzirithi ufalme wa mbinguni. Tushikaneni mikono wakati tunapoelekea kurithi ufalme wa mbinguni. Mungu azidi kuwabariki wapendwa, na azidi kuwaelimisha mpate kujua ya kwamba tumaini kuu ni kuurithi ufalme wa mbinguni, Yerusalemu. Tufunge katika maombi ya wapendwa. Tumaini letu ni kurithi ufalme wa mbinguni. Tunakushukuru Muumba wetu kwa kuanza pamoja nasi, ukatufundisha matukio mahini ya kujiunganika katika Kristo, ukatufundisha zaidi mfalme wetu, tunapounganika katika Kristo ni lazima zaidi tuweze kuushinda huu ulimwengu, na zaidi mizizi yetu iweze kuunganika katika Kristo. Yesu Kristo, zidi kutupatia Roho yako Mtakatifu ili tukazidi kufahamu ni jinsi gani muunganiko huu utazidi kufahamu utakapozidi kuwa pamoja na wewe. Na zaidi Yesu Kristo, muongoze ndugu yangu anayeangalia video hii ili ya kwamba azidi kuufahamu ubabeli zaidi na mafundisho yake ya uongo, akazidi kusimama katika wewe, akazidi zaidi kukufahamu na akazidi kujua nini anachostahili kukifanya, ili ya kwamba akazidi kusimama katika njia ya kipekee. Zidi kuwa pamoja nasi, ni katika jina kuu tumeomba na kuamini, amina. Zaidi mpendo, nataka nikwambie ya kwamba nakukaribisha katika mada itakayokuwa next, ambao kwa sababu tumejua mbinu za kuconnect katika Christ na tukajua ni lazima tutoke katika ubabeli. Kwa hivyo tutakuja kujua mada muhimu zaidi. Ni mada gani? Amri 10 za Mungu. Tutachunguza hapo, ndipo tutakapoanza kuchunguza katika Quran, tutakapoanza kuchunguza katika vitabu za catechism, tutakaanza kuchunguza katika vitabu tofauti, na hata zaidi tutachunguza katika maandiko ya Biblia. Sasa hapa ndipo tunapofunguka wazi kuingia katika kuchunguza amri 10 za Mungu, kwa sababu Christ anasema if you want to conquer all, follow my commandments. Sasa hizi commandments ni zipi na zinazungumzia nini? Amri ya kwanza, ya pili hadi amri ya 10. Tutaanza na amri ya kwanza hadi ya mwisho. Karibu katika mada zinazokuja. Mungu akubariki.